Kwetu sisi ni faraja kuwa na mazoezi kama haya kila Mheshimiwa Rais anapokuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kufanya tukio la kijamii kama hili la leo hapa la kupanda miti.
Watumishi kutoka wizara mbalimbali, na sisi tusimame, twendeni kule kwenye mashimo tukaelekeze maeneo ya kupanda
Sisi wizara yetu ina jukumu la kutunza misitu na hili eneo liko ndani ya eneo la wizara yetu.
miti. Wawakilishi kutoka wizara mbalimbali, kwa heshima na taadhima, tunyanyuke, twendeni. Tunatamani kila shimo liwe na mtu wa kupanda, kila shimo liwe na mtu wa kupanda.
Kwa hiyo kwetu sisi hii ni faraja kwa sababu tutakwenda kupanda leo miti zaidi ya 1000. Hii itahuisha kwanza mazingira eneo hili, lakini pia inaunga mkono zile juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tunajua miti hii itakuwa ina faida kimazingira, lakini vile vile ina faida kijamii, kwa sababu katika miti inayopandwa imo miti ambayo mengine ni ya matunda. Kwa hiyo hii pia itakuwa ni faida kwa jamii ambayo iko hapa, na sisi kama wizara jukumu letu ni kuendelea kuitunza na kuona tunafikia yale malengo ya kuwa na mazingira mazuri na kuendeleza juhudi hizi, kwa sababu leo tutakuwa tunapanda hapa, lakini na sisi kama wizara tuna jukumu kupanda maeneo mengine kila siku ambayo inafika ile siku ya mazingira na siku ya upandaji wa miti, tupande miti mbalimbali, hususani kwa Zanzibar ni kisiwa. Kwa hiyo maeneo mengi unapoondoa miti tunaathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi, uwezekano wa bahari kuingia sehemu za mashamba ya wakulima ama makazi ya watu. Kwa hiyo tunashajishana na tutaendelea kushajishana kupanda miti ambayo itazuia mmomonyoko na athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo miti yetu ya mikoko.